Yesu akasema, mama, mshike mwanao ende naye yu hai. Haleluya. Napenda kuendelea kusema. Unapenda nikwambie? Unayo furaha lakini nasema Yesu ni hai na mambo yake ni hai na roho za watu wake ni hai. Pepo haingii. Kwa bahati mbaya akikosea njia akaingia kwa mtu aliyeokoka, ataona hapa sifai kukaa. Huyu atakurumuka mwenyewe. Aliyeokoka hata makaburini anapita katikati, anatembea tu, mradi njia imepita pale, hana hofu. Wewe usiyeokoka pita katikati ya makaburi, utatakwa kama nta fulani imekuingia. Yatakukusanyikia yote, makata, anzula, maimuna, Belzebuli, yote yatakung'ata. Hakuna kizuizi, Yesu hayumo ndani. Na wewe umekataa kuokoka, Yesu akuokoe, nani atakusaidia? Mzee Mwaisapila hawezi kukusaidia. Hata unywe vikombe 10, hakuna chochote. Hana uwezo wa kumuondoa pepo, hana uwezo wa kumuondoa shetani. Hajui hata kumwapisha shetani akakutii. Lakini shetani akikutana wewe anapata wasiwasi. Una haki kabisa ya kumtia adabu shetani. Kwa mfano, shetani kwa kuonekana macho ya mtu anapitia kwa njia ya jini. Jini inaonekana, ujue uso wa jini. Nitakwambia kitu kimoja. Nilikuwa Mwanza pale City Center katikati, nikaona mtu kavaa vizuri kweli kweli, suti ambayo uzi wake ni Ulaya, sio uzi wa hapa hapa, sijui toka Asia, hamna. Suti za aina ya kaunda, suti safi, achana safi, akapiga juu ya kichwa uwanja wa ndege, anatembea amejiona kweli. Nilipomwona mlevi nikasituka, mtu gani huyu? Kutazama nyuma, mwingine anakuja na yeye yuko kama vile vile, maridadi, wazuri wa umbo, akiweka hata angevaa kanga kiunoni anakuwa kama amevaa suti ya kutoka London. Nilipomkazia macho aliyekuwa mbele tayari, kwa sababu najua kumpima mtu jinsi kuona nani huyu, nikaona uso wake unashinginala, unaanza kushuka mpaka alipostukisha likapanda ghafla, hilo jirudika hapa chwa. Basi nikajua hili jini. Yule mwingine anakuja hajui kinachoendelea. Nilipokutana nayo nikamkazia macho, nikaingia rohoni, nikamuonyesha roho yangu iko hivi. Anakazana tu kwenda pale mwenzake yupo. Ukutana macho uso wake ukakunjamana, alafu ukafanya chwa. Yeyote yule ukiona mna hivi ujue ni jini hilo, sio mtu. Majini anakuja kama binadamu kama ulivyo. Wengine wako ndani ya maofisi wanafanya kazi na majini, na jini halikosei hata nukta moja likipiga kompyuta, ikipewa kuchapa kitu kwa typewriter au kompyuta, utaona kompyuta kama lilitengeneza lenyewe, limemaliza sawa sawa kabisa bila kukosea. Wewe uliyejifunza katika chuo cha kompyuta unakosea mambo, mwisho unafukuzwa. Jini hafukuzwi wala hapunguzwi kazini. Wewe utapunguzwa, utaliacha jini linatesa hapo hapo.
Kwa hiyo jua adui yako yukoje, upate kushindana na mtu unamuona kwa macho. Kwani ukitaka kupigana na mtu utapigana na hewa? Hewa utachoka mwenyewe. Apatikane mpinzani wako hapo, mdunde ngumi moja, lakini hewa tu huoni unayepigana naye, utachoka mwenyewe. Utake sana kumjua shetani hata umbo lake, upate kumwapisha au anakukimbia siku zote. Na una uwezo kabisa kumsihi Mungu, nipe kuona adui yangu yukoje, nijue naye ninayepingana naye kiroho yuko hivi, nishindane naye vyema, kuliko kusikia tu pana shetani, kusikia tu kuna majaliwa ya mapepo na nini, lakini sioni ninayeshindana naye, simuoni. Kwa hiyo itakuwa imani yangu inachuja, inapungua kidogo. Nisaidie e Mungu, nimuone shetani. Mungu hawezi kudanganya kuacha upotee. Siku moja utaliona tu, utaliona tu. Naona hata kutenda kwake utakuona. Mimi na ushuhuda mwingi tu, nikitaka kujisifu hapa utasema huyu ni mtu wa mwili tu, kazi yake kujifu, ana majivuno. Moses Kulola anajisifu sifu tu. Paulo naye anasema kujisifu kwangu ni kuzuri, maana ni katika Kristo Yesu. Basi kwa hiyo unaweza ukaamua mwenyewe jinsi nilivyo, nigeuze huku nitageuka, lakini ni yule yule, sibadiliki. Siku moja ninakwenda Kenya kupitia Silali, naona kwanza hapa nyumbani usiku ule naombea safari hiyo pale Kenya, anisaidie Mungu wangu, utende mapenzi yako pale. Usiku ule tulishindana na lijitu, kumbe ni shetani tu. Naona bahati nzuri Mungu akanipa nguvu, nikalipiga chini, nikakanyaga katika hii nyonga hapa, kaweka mguu juu yake, eti nafanya namna hivi, kisukuma, nafanya namna hivi. Basi nikashtukia linazungumza, umenishinda hapa, tutakutana huko mbele. Ikabidi niliondokee mwenyewe kuona mtu aliyezimia hapo hapo anazungumza, tutakutana mbele. Nikajua aha, shetani ana uwezo, anaweza kujifunua kwa mtu unayemjua, ukafikiri ni mtu sawasawa na ni pie fulani huyu, kumbe sio, ni jini. Mjua adui yako mkemee. Ukapita usiku huo, unaondoka sasa asubuhi kuelekea Kenya, nafika Silali pale usiku kama saa 10 likaja hilo hilo, ulifikiri umenishinda? Likaniambia utazama namna, nikaliona likanisimama, likanishika kwenye mabega, likanisukasuka kitandani namna hivyo, nikaamka kangala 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 kangala, likianguka lenyewe na mimi hapo hapo, likianguka mimi na lenyewe hapo hapo, kwa muda mrefu kweli, hadi saa 11. Nina hema na lenyewe lina hema. Baadaye nikastukia limeitoa hii pete hii ya kawaida tu ya dhahabu, sifikiri ni ya Freemason. Mimi sio free kama wengi wanaosema oh, Moses Kulola ni Freemason. Mimi hapa mimi sio free. Wako Freemason nitakwambia tu, utawajua tu kwa kutenda kwao. Mpaka saa 11 likaondoka, likasema utakutana nami tena unakokwenda. Nilikuwa nikienda Panrock, nimesahau jina, kitongoji cha Nairobi. Wanasema huko ndiko yanakaa mashetani namba 1. Basi nikaamka asubuhi kutazama upepo na hewa inapita hapa, Kidole changu hiki cha pete ya ndoa pamoja na Mama K yule. Sina ndoa ingine. Wewe funga ndoa hata za machakani, hata za kwenye rest house, funga tu ndoa. Lakini huna Mungu, ujue. Ndoa moja tu. Bwana asifiwe. Nikamwambia mama, pete yangu imekwenda wapi? Sijui, haipo tu. Basi tukakaa, nikamwomba Mungu nipatie pete yangu. Kama amechukua adui huyo anirudishie. Nikashinda kutwa nzima mawazo yangu ya kwamba atairudi. Saa 3 hivi asubuhi nikapata simu kutoka nyumbani kwa binti yetu anayengojea nyumba hapo. Akasema, baba, usiku wa leo hatukulala vizuri. Kwa nini? Lilitokea tetemeko ati kwenye nyumba yetu tu. Milango ikawa inafunguka peke yake bila kufunguliwa. Inagongana gongana gongana gongana. Yaani ikawa utiisho mkubwa, tukashindwa kukaa ndani, ikabidi tutoke nje wote. Baada ya utulivu kidogo tukarudi ndani, tukawasha taa. Washa, nikatazama kwenye kitanda chenu, nikakimbilia chumbani kwenu kutazama. Nikaikuta pete yako iko katikati ya kitanda chako. Pete yangu? Eh. Nikajua huyo huyo ameshindwa, kairudisha mwenyewe. Naona. Nikamwambia shetani, umeshindwa kwa jina la Yesu, hutaichukua tena. Nikaichomeka kwenye kidole. Mpaka leo ninayo. Basi huyo adui yako shetani anakutaka sana. Leo mpe nafasi Kristo apite. Ila kama u mwenye dhambi, Kristo hatapita kwako. Never. Haingii mahali dhambi zimezagaa. Haingii mahali shetani anapatumia. Haingii. Hana shughuli hapo. Acha shughuli hizo zikutese mwenyewe. Dunia haitakusaidia wala shetani hatakusaidia wala kukuhurumia. Isipokuwa utakufa na kukuingiza kuzimu ambayo ni mbingu ya Ibilisi. Utapata faida maishani mwako. Na kushauri mpate Yesu aliye huru kuingia na kukutunza. Utalindwa usiku na mchana. Haleluya. Haleluya. Unapenda niseme hii ni habari njema iletayo amani na utulivu wa nchi yetu. Atakapokuja na hila zake asiyependa utulivu na amani maishani mwako, mfukuze. Yesu sio mgomvi. Yesu sio ovyo ovyo tu. Inapita ngoma ya Kizalamu inaitwa nini? Gombe sugu. Inapita gombe sugu na wewe umo umo umo. Na kanisani unaimba kwaya, unajiunga. Wanapita watu washona viatu barabarani, nao wanataka haki yao, wanatembea, tunataka haki yetu, tunataka. Na wewe bila unajiunga umo, mnataka haki gani? Hujui dunia imepinduka yenyewe. Wewe uliokoka usijiunge maandamano yoyote. Acha! Mshika mbili moja litamtoka. Ukitaka Mungu akuache, jiunge. Ninataka viatu 10. Ninataka biashara yetu isiingiliwe. Haikusaidii. Aliokoka asumbuki na hayo. Aliokoka kazi yake kumwomba Mungu utulivu na amani kwa watu, na nchi yetu iwe paradiso. Ukitaka kujua nchi yetu ni nzuri, nenda Yerusalemu. Yerusalemu tu mkipita kundi wa Tanzania, madukani hapo kwa Wayahudi, maduka ya Wayahudi na Waarabu ni tofauti. Ya Wayahudi, are you many from where?
From Tanzania. Tanzania anasituka kidogo kwanza, alafu Tanzania. Yes. Oh, you are friends. You are friends. Yaani wewe ni rafiki yetu. Our friends. Wanatuita rafiki kwa sababu ya amani. Lakini pita kwenye maduka ya ndugu zetu, wewe watakufalula. Ukitaka kuuliza hata sabuni tu, bei gani hapo? Shilingi 1 au 2. Ah, mimi nazo senti 50 tu. Ah, basi nakwenda. Ah, rudi, rudi. Rudi, sema tena zaidi, unazo hela ngapi? Ukisema asinunui sasa, anaichukua sabuni, anakufuata njiani. Anakuambia nipe pesa zangu ulizokuja kwa ajili ya dukani kwangu, lete. Tulikuwa na mtu mmoja mchungaji wetu huko Kagera. Akakataa kurudisha mdoli tu, anataka kununulia mwanae. Wewe akasema umeniuliza mdoli nikupe, alafu nimekuletea unasema humtaki. Nilipe kazi yangu ya kukuletea mdoli. Hivi hivi tunao tukasimama. Wachungaji wengine wakasema tulikuambia acheni kununua nunua, tuna siku zetu za kuingia madukani. Akasema I have no money. No, kwa nini uliniuliza nikupe mdoli huo? Wait now, I'm coming. Akamwambia hivyo. Tukasema leo leo leo. Tulikwambia, wanamwambia wachungaji wake, mdoli yako tele Dar es Salaam. Wewe ununue mdoli tu wa mtoto huku Mashariki ya Kati. Lile lingine likaja sasa ikasema what you want now, kill you now. Natengeneza ile jambia. Nasema hivi kweli? Wanamwambia shika. Ghafla tu askari tu wa Kiyahudi tunapita. Tuwili tu tutoto wa miaka 16 na 7 tu askari tu wa Kiyahudi. Walipotuona kama wamesituliwa na kunguni iliyoganda kwenye suruali. Hao ndani wakabaki duka wazi. Wakawa wanachungulia hivi. Wanatuogopa kama nini. Kamoja akasimama, kwa nini hapa mmekusanyika? Oh, wanatutisha, wanatuambia hivi. Akasema tokeni nje mtachinjwa kweli. Sio mchezo. Tokeni, tokeni. Aya, akapiga kelele, mwenye duka toke hapa. Kimya, wamejificha ndani. Siku hiyo tungelimwacha mwenzetu huko maiti. Wasiwasi tu, nchi yetu ni furaha. Yeyote asiichafue mtu. Amani na utulivu, Yesu Kristo atafanya kazi. Sikiliza na kuambia, nani anayemtaka Kristo amsaidie. Amen. Wote shusha mkono wako, shusha mkono wako. Mimi najihisi kuna makata wako hapa. Hapa wawili, hapa watatu, huku sehemu hii ni mmoja. Anzula yupo. Anzula kazi yake ni mfano wa makata. Alafu pepo wa anga wapo hapa hapa mkutanoni. Alafu pepo wa kuzimu wanaishi huko tu, huko anakuja kupunga hewa dakika 2-3 anarudi. Pia wako hapa. Je, nyie pepo mnamjua Yesu kama huyu binti? Pepo makata. Kuna pepo wachafu wa angani wanaomdaka mtu tu anatembea njiani anastukia nalo. Wanaitwa, wanakaa hapa, wameoccupy hii anga yote. Wanatafuta mahali gani waingie. Wakikuta roho chafu ina madhambi tu wanaingia bila hata usipowaruhusu. Ukikataa wao kazi yao ni kuingia. Kizingiti chao wakute ndani yumo Yesu Kristo Mwokozi. Sio Mkristo, hapana. Dunia yote ni kama Wakristo, lakini si wote ni Wakristo watenda dhambi, ni wapagani wale. Aliyokombolewa ijapo chukiza ulokole. Moses Kulola ni mulokole.
Na analia kutwa kucha, anakulilia wewe, hasa wanawake. Nalia kwako. Watu ukiuliza, tulikuja tutoto tumoja hapo Mwanza, tuwili tusichana, akasema bibi,
Babu, tuambie, nikuulize swali. Kwa nini huwa mnaomba mnalia? Kuna mtu anakuja kuwanyonga nyonga.
akasema hujasema wewe umefundishwa, huyajui mambo haya. Akasema ninajua tu ninavyoomba na kulia.
Kwa nini? Tuambie babu.
Nikajua wametumwa hawa. Nikatuambia kamwambie mama yako aliye mjamzito, ninaomba kwa ajili yake ili asizae kilema. Ninaomba kwake asizae mtoto wa vichwa viwili. Na habari ndiyo maana ya kulia kwangu, nalia sana ili uwe huru katika jamii yako na watoto wako. Kwa hiyo kuokoka ni sehemu njema mno ya Kristo anaitembelea kutwa kucha, njia ya kuokoka aliyonayo binadamu. Mungu atembei kwa mtu aitwaye Mkristo, nimebatizwa, jina langu ni Matayo. Hii si kitu. Ibilisi likabatizwa li Lucifer, unapitana nalo na linabatizwa kabla hujabatizwa wewe, lenyewe limejibatiza lenyewe, upitani nalo. Kwa hiyo ni kumpata Kristo aliye Mwokozi akuokoe, lazima tu, lazima tu. Haleluya! Lazima kuokoka, lazima. La la zi ma, full stop. Lazima kuokoka, ni lazima. Sasa funika macho yako, funika macho, tumwambie makata ansula nani watoke kwa jina la Yesu,
Ni kweli ndugu yangu, kuna mambo mengi umekuwa ukimwomba Mungu miaka mingi, lakini
jina la Yesu. Pepo makata, tunaanza na majini. Pepo anzula, Maimuna, Maimuna, Beelzebu, Lohani, pepo wa kila kabila na rangi, umo humo umezama kwa mwili wa mtu huyu, sio kwa mwanaume au kwa mwanamke huyu, unakaa kifuani mwake, unakaa unanyonga tumbo lake, unakaa eneo la mgongo wake, kiunoni. Pepo tamka, toa sauti yako nisikie, nitakwambia pa kwenda. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na wapisha, tamka kwa sauti yako, tamka, toka ndani.
Wahudumu, wahudumu.
Wala sikuulizi wewe ni nani. Na kwa pisha rudi, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Yesu na moto wake kama moto ulao, toka. Yesu akukemee katika jina la Yesu. Wewe uliyebaki huko hapo unajikurupusha kurupusha, toka ndani, toa sauti yako hapo. Moto wa Bwana utupia kwako, moto wa Roho wa Mungu.
Kwa jina la Yesu, toka ndani yako. Yesu akukemee kwa jina la Yesu Kristo. Situpi wakati wako kukuuliza jina lako nani, umekuja kufanya nini, ili upate nini, lakini nakuapisha kwa jina la Yesu, umtoke mwanamke huyu.